Wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, lakini pia tuna mchambuzi wa habari za michezo kutoka Ebony FM. Naona naye atapata kutupa kiuhalisia, je, kiwanja hichi kina uwezo wa kutumiwa na timu za aina gani na gani? Basi endelea kuwa nasi.
Busy. Mboga saba umeniteka, makahaba na wacheka, kwenye mkataba na kuweka, kwenye mahaba na kuweka, napiga ibada usije lala kwenye mkeka. Kama vumba likikataa, ndumba litofaa, bila nyumba chumba kimoja utakaa, nguo za mitumba nauliza mchumba utavaa. Ya basi mororo, na kupenda na ngozi yako nyororo, kote
Baada ya njia ndefu ambayo nimekuonyesha ni takriban dakika 30 hivi, hatimaye dakika hii tumefika katika kiwanja kile ambacho kwamba ni miongoni kati ya viwanja bora kabisa vinavyopatikana katika mji wa Iringa. Kama unavyoona kule ambako kuna vijana wanalukaluka pale, kuna wengine wanatembea pale kama kuna watoto, na hii ndio njia pekee ambayo ya kuelekea kuingia katika kile kiwanja. Basi kinachofuata mtazamaji, twende tukajionee ni mambo gani ambayo yanaendelea ama yanafanyika ndani ya kiwanja kile ndani.
hata kwenye vigodoro, penzi lako limenifunga minyororo. Bas leo twende wapi? Nichukue bajaji nije kwenu Masaki, twende Coco Beach kale mishkaki, au Zaramuni ukale ugali samaki. Nachokupenda kuwa hujui kujivuna, toto mzuri la hujui kunishuna, watoto uswaza wajui kunikuna, mapenzi kamali la hujui kunipuna.
Nilipiga goti kwa Mungu na dua ikafika, haya maisha yangu na wewe ukaridhika. Hey, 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 unanifaa sana.
Busy.
Oh, oh. Let's get right. Hey, hey, unanifaa sana. Oh, oh. Let's get right.
Toto unajua njaa, najua raha, kweli kifaa, kweli unafaa, moto bila ya mkaa, ndoto ya kila star. We ni joto kwangu baridi balaa, bonge la bamba taa, unapendeza unavovaa, kwenye bedi unavocheza, kama kwenye jukwaa, macho ya kulegeza, hiso kungu na kataa, kwenye giza wakawaka kama taa, Ulaya bila visa na
Viwanja kama hivi vinakuwa vinaleta exposure kubwa sana kwa vijana wale wapenda michezo, kwa maana kwamba ukiangalia maeneo mengi sana ambayo yalikuwa yapo wazi kwa ajili ya michezo, tumeona yameuzwa, wengine wameweza kutengeneza mahoteli na vitu kama hivyo. Kwa maana ya kwamba kuwepo na kiwanja kama hiki kinatoa pia fursa kwa vijana kuweza kutumia viwanja kama hivi kwa ajili ya michezo na pia kuweza kuepukana na makundi yasiyo mazuri ya mitaani. Lakini najaribu kuangalia.
Kuna baadhi ya sehemu hawajui kama kuna uwanja wa FIFA kiukweli, maana utakuta sehemu nyingine hawafahamu, ila wanaofahamu kama kuna uwanja wa FIFA na unawapa faida ni ya watu wa makazi ya hapa tu, ambavyo unaona makazi ya Mkimbizi na wao yani wananchi wanaoishi hapa wamechukua kama ni kitu.
Mkoani Iringa. Na pia kuna ile mitazamo kwamba kila kitu kizuri kinapelekwa Dar es Salaam na miji mingi, lakini kwamba uwanja kuja Iringa ni jambo zuri, lakini pia unaona kwamba watu wanacheza, ila pia unapata muda mwingi sana wa kufundisha, kwa sababu pia wanakuja walimu hapa, ndugu mtangazaji, wanakuja hapa wanafundisha, ila pia uwanja ni maalum kwa watoto, sio kwa rika zote. Tusichanganye hapo kwamba uwanja kwa unapotoa.
Umejionea na umepata kusikia maoni mbalimbali kutoka katika baadhi ya watu ambao nilikuahidi kwamba ungepata kuwasikia katika dokumentari hii fupi ambayo tumekuletea muda huu hapa. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo nimevipenda katika eneo hili ni hususa swala zima la viwanja. Imeonekana kuwafaidisha asilimia kubwa ya wale watu ambao wameonekana. Unajua, kihistoria mji wa Iringa ni mji ambao unapatikana katika nyanda za juu kusini. Lakini pia ukitoa hivyo, miongoni mwa sifa za uwanja huu imeonekana kwamba kuna taa ambazo kwa muda huu jua bado halijazama vizuri, lakini kuna wakati zinafika huwa zinawaka. Mimi nahisi kwa kiuhalisia tu utakuwa umeenjoy katika dokumentari hii fupi, lakini niombe nitoe wito tu kwa serikali pamoja na mamlaka husika zijitokeze basi, unajua katika swala zima nyanja ya michezo, ili tuweze kupata mchezaji bora kama Samatta ulimwengu, ama tuzidi kuitanua sekta nzima ya michezo Tanzania, na tupelekee mwisho wa siku tuone wachezaji wetu wakicheza katika soka la kimataifa. Tunatakiwa tuwekeze katika eneo kama hili. Mimi sina mengi zaidi ya hayo, zaidi tu nikutakie utazamaji mwema na vipindi vinavyoendelea.
fika bila kupaa. Mama halali wa pendo, achana na habari na skendo.
Wanakaba kabali kila engo, wanataka nife wateke mali wazibe pengo. Hawajui pengo langu alizibiki, wasumbui pendo gonjwa sugu alitibiki. Unapendwa na babu na bibi na mama na baba, na kuita beki kwenye bonge la ligi unavokaba. Mabradha meni tawapiga shaba, necheni na mboga saba, bakieni na makahaba. Nachompenda kwa jui kujivuna, toto mzuri la hajui kunichuna, watoto uswaza mjui kunikuna, mapenzi kamali la hajui kunipuna.
Nilipiga goti kwa Mungu na dua ikafika, haya maisha yangu na wewe ukaridhika. Hey,